Habari za wakati huu mtazamaji wa television Tumaini, bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Na tulionayo kwa muhtasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema serikali itaendelea kusimamia weledi kwa watumishi wa umma. Je, unafahamu chanzo cha migogoro kati ya abiria na utingo? Utafahamu. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco azungumza na vijana pamoja na makatekisa huko DRC. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, Wizara ya Fedha ishauriwa kutoa fedha za ukarabati wa viwanja. Na mtazamaji, karibu. Mimi ni Annet Nyoni. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kusimamia weledi, kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye kila sekta ya utumishi wa umma na kwamba pale panapojitokeza uvunjifu wa maadili na miiko iliyowekwa, hatua stahiki za kinidhamu zitachukuliwa. Pia Waziri Mkuu Majaliwa ametoa mwito kwa walimu pamoja na wakuu wa shule kutumia walimu wa malezi, ushauri na unasihi pamoja na viongozi wa dini katika kuwarekebisha watoto na kuwajenga kimaadili ili kuepukana na matumizi ya adhabu ikiwemo viboko.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo wakati akitoa taarifa kuhusu masuala ya ukatili shuleni katika kikao cha tatu cha mkutano wa 10 wa bunge bungeni jijini Dodoma. Taarifa hiyo imelenga kufafanua changamoto ya nidhamu na malezi ya wanafunzi na adhabu zinazotolewa shuleni.
Serikali iliweka utaratibu maalum wa namna ya kusimamia adhabu hiyo bila kuathiri afya na saikolojia ya mtoto. Licha ya malengo tajwa ya adhabu ya viboko, hivi karibuni kupitia radio, television, magazeti na mitandao ya kijamii tumeshuhudia kusambaa kwa taarifa zenye kuonesha matukio mengi dhidi ya watoto katika jamii na baadhi ya shule zetu. Vitendo hivyo vimesababisha madhara mengi ikiwemo kuleta taharuki kwa jamii, athari ya kimwili na kiakili au msongo wa mawazo kwa wahanga wa matukio hayo wakiwemo wazazi na walezi. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto awapo kwenye mazingira yote.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali haitofumbia macho wala kukubaliana na hiyo adhabu kali na kwamba tayari imechukua hatua ya kinidhamu kwa wahusika.
Nitumie fursa hii adhimu kukumbusha mamlaka za elimu nchini kuhakikisha kuwa utoaji wa adhabu shuleni unazingatia waraka namba 24 wa mwaka 2002 wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ambao umeainisha utaratibu wa utoaji wa adhabu kama ifuatavyo. Moja, adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, jinsia na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Mbili, mwanafunzi wa kike atapewa adhabu ya viboko mkononi na mwalimu wa kike isipokuwa kama shule hiyo haina mwalimu wa kike. Tatu, adhabu ya viboko itapotolewa iorodheshwe katika kitabu kilichotengwa kwa kusudi hili, ikiwa ni pamoja na jina la mwanafunzi aliyepewa adhabu, kosa alilotenda, idadi ya viboko na jina la mwalimu aliyetoa adhabu hiyo. Nne, mwalimu mkuu ni lazima atie saini katika kitabu kila mara baada ya adhabu hiyo inapotolewa.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa jamii kutobeza juhudi zinazofanywa na walimu, badala yake tuwatie moyo, hasa wale wanaozingatia miiko ya taaluma zao na misingi ya malezi. Meki Makali, Tumaini Habari.
Pamoja na serikali kuagiza wanafunzi wote nchini wanaoingia kidato cha kwanza katika shule walizopangiwa kuanza masomo yao Januari 9 mwaka 2023, lakini shule ya sekondari ya Mswakini iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha imeshindwa kufanya hivyo kutokana na kukosekana kwa mabweni. Taarifa ya Teddy Kilanga inafafanua zaidi.
Hayo yamebainika baada ya kamati ya fedha ya uongozi na mipango ya halmashauri hiyo kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilayani hapo.
Shule hii tumeshaisajili na ilitakiwa ianze rasmi mwezi huu wa kwanza tarehe 9, lakini kutokana na changamoto ya bweni imebidi watoto wale tuwahamishie kwenye shule nyingine mpaka pale ambapo mabweni yatakapokuwa yameshakamilika.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Isaac Joseph ameiomba serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa mabweni.
Tunataka tutoe maombi maalum kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kairuki Kuwaomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na ununuzi wa madawati. Tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma kama ilivyotuangalia awali, itusaidie fedha angalau ya kujenga mabweni matatu. Na wakati na sisi kama halmashauri tunahangaika kufanya michango michango, kwa sababu shule hii tukiacha kwenye mazingira haya kabla haijafunguliwa, baada ya miezi 6 au mwaka tutapata gharama kubwa ya kufanya renovation.
Wilaya yetu ya Monduli iko scattered, yani wananchi wetu hawako sehemu moja. Kwa hivyo watoto wetu wanatoka wengine kilomita 5, kilomita 6 ili aweze kufika shuleni. Ukiwapa nafasi ya kwamba watatumia hiyo distance ya kutembea kuja shuleni, bado watakutana na changamoto za mimba mapema hata kabla hawajaanza shule au hata kuendelea kukutana nayo wakati wanaporudi majumbani.
Tofauti na siku za nyuma, wazazi wa jamii ya kifugaji sasa wamepata mwamko mkubwa wa kuwekeza katika elimu kwa watoto kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamesababisha ukame, hivyo kusababisha mifugo yao mingi kufa. Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Je, mtazamaji, unafahamu chanzo cha migogoro kati ya utingo wa daladala na abiria? Basi kutana na Justina Aaron maarufu kwa jina la Manka anayefanya kazi zake kutokea kituo cha Mbezi Mwisho hadi Segerea jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutafahamu jamii ina mtazamo gani kuhusu kazi yake yeye akiwa mwanamke.
Aya, Mbezi gari Mbezi, Kinyerezi Mbezi, panda juu mjomba.
Lugha chafu kwa wahudumu, yani makondakta wa usafirishaji abiria hapa mjini, yani daladala zipo, lakini sio kwa wote. Na lugha chafu inatokana na sababu ya baina ya mhudumu na abiria wake. Ama abiria, samahani, na kuomba usogee nyuma mwenzio apande. Abiria atakujibu mwambie apite. Hapo ndipo lugha chafu kwa kondakta inapoanzia na ndo majibizano yatakapoanzia. Ikiwezekana mpaka polisi mtafikishana, abiria achelewe kukushtaki. Ila sisi tunawahudumia vizuri zaidi ya wao jinsi wanavyopokea huduma zetu. Kauli nyingine inapokuwa ngumu kutoka kwa mhudumu kwenda kwa abiria ni pale anapofosi sehemu ya msaada ambaye haiwezekani. Abiria naye ni wa kwanza kukutolea maneno machafu kabla wewe kumtolea ule msaada, au ukimpa sababu za msingi za kutomtolea msaada pale anapotaka yeye.
Kiukweli makonda wa kike wako vizuri kwa sababu wanajua wanachokifanya, hata kauli zao pia sio mbaya, tofauti na makonda wa kiume, japo sio wote, lakini kuna wengine unakuta na kauli sio nzuri, ni hivyo. Ila wa kike wote niliokutana nao kwa kweli wako vizuri.
Na mahojiano hayo yamefanyika na mwanahabari wetu Innocent John, lakini pia kwa kina zaidi makala haya utayapata hapa hapa Tumaini Television. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco katika ziara yake ya kichungaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amekutana na vijana pamoja na makatekista wa nchi hiyo na kuwataka kamwe wasivunjike moyo katika azma yao ya kuifanya nchi yao kuwa bustani ya uhuru.
Ni katika siku ya tatu ya ziara yake ya kitume nchini Demokrasia ya Kongo DRC, Baba Mtakatifu Francisco anafanya mkutano mzuri na vijana na makatekista wa kanisa mahalia. Mkutano huo umefanyika katika uwanja wa Martyrs mjini Kinshasa. Na Baba Mtakatifu amewashukuru vijana wa Kongo kwa maonyesho yao ya mapenzi na kucheza. Katika hotuba yake, Baba Mtakatifu amewaalika vijana kutazama mikono yao na kutafakari jinsi kila kidole kinavyowakilisha kiungo tofauti kwa siku zijazo. Kwanza kabisa alibainisha hakuna mikono ya mtu yoyote iliyo sawa na ya mtu mwingine yoyote, kama vile kila mtu ni hazina ya kipekee na isiyoweza kurudiwa. Wakati huo huo, kila mmoja anapaswa kuchagua. Baba Mtakatifu akawakumbusha kuwa sala ni kiungo cha msingi kwa maisha ya baadaye na wanahitaji kusikiliza neno la Mungu Na kusitawisha sala iliyo hai ili kukua ndani. Pia Baba Mtakatifu amewataka vijana kutojitenga na wengine, bali wakumbatie wale walio karibu nao wanaoonekana wapweke au wanaoteseka. Papa alitoa mifano hasi ya utumiaji wa dawa za kulevya au uchawi ambayo humfanya mraibu ajisikie kuwa na nguvu zote, lakini ukweli huishia kumnyima mtu kila kitu anachokithamini. Kwa kumalizia, Baba Mtakatifu amewasihi vijana wa Katoliki wa Kongo kufanya kazi kwa mustakabali mwema katika taifa lao kwa kutafakari mara kwa mara juu ya vipengele hivi vitano, ikiwa ni sala, jumuiya, uaminifu, msamaha na huduma. Eve Anthony Kazimoto, Tumaini Habari.
Shukran sana Eve Anthony Kazimoto kwa taarifa hiyo. Na mara hii basi nakwenda kupata mapumziko mafupi, nikirejea tunazo taarifa nyingine. Tafadhali endelea kubaki nasi.